Na huu basi ndio mwendelezo wa episodi ya 20. Mtazamaji, karibu sana sana.
颗心看似很遥远。
Ni tamthilia ya aina yake ambayo basi jina lake inaitwa Love Unexpected.
有个深
Tukiwa basi tumefika katika episodi hii ya 20, mtazamaji, karibu sana kwa mara nyingine tena.
处
Mimi jina langu naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer. Kwanza nikupongeze kwa kuwa basi tunaendelea kuwa pamoja katika tamthilia hii mpaka hapa tulikofika.
有段距离刚好隔开你和我之间，不偏不
Burudani lazima iendelee mtazamaji, hakika. Wakati huu basi tukiwa tumeanza namna hiyo, acha nikukaribishe tena kwa mara nyingine tena.
斜，
Tafadhali hakikisha basi ya kwamba una subscribe katika channel hapo, mambo yapate kwenda sawa.
只是平行。
Unapo subscribe hakikisha pia basi umebofya na kengele yake kabisa, maana yake hapo unakuwa ume turn on notification. Kama basi natuma tamthilia wakati wowote, lazima utatumiwa taarifa kwenye simu yako. Karibu sana basi kwa mara nyingine, tuendelee na kisa cha tamthilia hii, tuone mambo yatakwenda namna gani.
帆帆，
怎么办？怎么办？怎么办？
Hatimaye sasa wanakutana tena, binti akiwa pale anatoka, anakutana na kijana pale nje. Sasa binti ndani moyoni anajisemea, sasa nitafanyaje tena hapa? Anamuuliza, vipi, unafanya nini hapa?
让 我进去聊会儿。
Unaonaje tukiingia ndani tukaongea?
就直接，
Sasa msichana akamwambia, kwa nini usiniambie hapa hapa mpaka tuingie ndani, kwa nini? Ndio sasa anamwambia kuna jambo muhimu nahitaji tuzungumze.
因为我累了。
Nilikuwa nimechoka hata hivyo.
里 面还有我，
Hivi bado unanipenda?
你骗不了我的。
Niambie ukweli, usinidanganye.
你不信的话，我也没。
Kama hauniamini basi hakuna kingine ninachoweza kukufanya.
跟秦阳一样，对吗？在保护我。
Hivi haukuwa na wasiwasi kwamba na mimi nitajisikiaje wakati ulipoenda kukutana na yule mama?
我想安静一会儿。
Nikwambie kitu, mimi nahitaji kuwa na amani. Utaniwia radhi sana kwa kelele za hapa na pale ambazo unazisikia. Pengine basi kama unasikia kelele yoyote ni kutokana na kwamba kipindi hiki unachonisikia hapa basi narekodia nyumbani kutokana na hali ya hewa, pia mvua imekuwa ni nyingi na basi madaraja yapitiki, barabara zinajaa maji, kazi kweli kweli, usafiri imekuwa tabu.
摩天轮吗？比如
Kwa hiyo basi nafanyia kazi nyumbani na unaweza kusikia kelele kama hizo ni kutokana na mazingira jinsi yalivyo nyumbani, kunakuwa na vurugu nyingi sana tofauti na studio.
说，
Basi baadaye walipopata nafasi ya kuwa pamoja, binti alikuwa anamsikiliza kijana anachouliza, alafu basi anamjibu. Walianza kutaniana hapo hapo, kumwambia vipi, unaonaje tukienda kutembea kwenye mabembeo?
传说相爱的人
Akamwambia ni sawa. Mara nyingi naona watu wanaopendana mara nyingi wakitoka, kama ni sehemu nzuri wanapenda kwenda, basi ni sehemu kama hizo, halafu wanakiss
吻 的话，就会一直走下去。
na baada ya hapo basi wanaendelea kuwa pamoja, inakuwa ni kitu kizuri sana.
就
Moyoni binti akaanza kujisemea, nakumbuka mara ya mwisho ilikuwa kama hivi.
一次。
Sasa unaweza kuona mtazamaji, aina ya kitu alichokuwa nakiongelea ni kama hiki hapa. Hii ndo inaitwa wheel. Ni sehemu za bembea zile ambazo basi mkipanda unaweza kuzungushwa kama kwenye hili bembea, na unapokuwa na mpenzi wako, maana yake ni kwamba katika kile kipindi ambacho unahisi kama umeogopa au unaogopa sana kutokana na jinsi palivyo, basi mtakumbatiana na mambo mengine yote yataendelea. Kwa hiyo basi walichagua katika kupoteza mawazo kutokana na kilichotokea. Unajua kumetokea tukio kubwa sana. Yaani wao walikuwa wanamtafuta mtu lakini hawakujua kwamba hicho kitu kinaweza kusababisha kifo cha mama wa yule mtu. Tunaweza kusema mama mlezi, mama anayemlea yule mtu.
好美啊，
Basi waliingia katika bembea hiyo. Binti anasema hapa pazuri sana.
到晚上开的只有摩天轮吗？
Hivi unajua kama hizi bembea za namna hii huwa zinafanya kazi usiku kucha katika hii sehemu ya park?
板和她丈夫就是在
Ni kwa sababu mtu na mume wake ambao wanamiliki hapa pia ni watu wangu wa karibu sana. Kumwambia unamaanisha nini?
她的丈夫去世，
Na unajua ukweli ni kwamba
她 不会离开的，变成了星星，
kama mume wake angetangulia angemwacha yule mama mwenyewe.
在摩天轮。
Sasa yule mama ameondoka, na maana yule baba amebaki mwenyewe. Lakini ilikuwa ni familia yenye furaha bila shaka.
是离星星最近的地方。
好美的故事，但上
Anamwambia hakika hii basi ni hadithi nzuri sana ambayo mimi binafsi nafikiri nitakuwa nimeifurahia sana. Kwa jinsi unavyonisimulia imenigusa sana.
我们拍张照片。
Unaonaje kama tukipiga picha ya pamoja hapa? Anasema sawa. Basi waliamua kupiga selfie ya pamoja namna hiyo. Kijana anatabasamu, anaonyesha tabasamu lake wakiwa juu kabisa kwenye bembea ile. Na baadaye walipata nafasi ya kutembea wakiwa wanaendelea kupoteza muda. Unajua kwenye bembea mara nyingi watu wamezoea kwenda mchana labda na nini, lakini kuna ile ya watu wazima kidogo, unaweza mkaenda hata kama saizi jioni kabisa. Sasa cha ajabu bana,
为什么突然要分手啊？
binti akamwambia jamaa tuachane. Jamaa akaanza kumuuliza tunaachana kwa nini?
我心里过不了那关。
Anamwambia unajua kuna vitu ambavyo yani siwezi kuvitoa tu akilini mwangu.
既然你决定了，我尊重你的决定。
Basi kuna mengi ambayo ningependa nikwambie, lakini pia nitapenda nikusikilize.
以后
Binti akamwambia kuanzia sasa
都能笑得开心一点。
endelea kutabasamu katika kila picha unayoipiga. Fanya hivyo kwa ajili yako wewe mwenyewe, hakikisha unakula vizuri. Yaani ndo anamwacha hivyo. Na jamaa naye akamwambia basi na wewe ufanye hivyo hivyo. Mtoto wa kike akamjibu akamwambia sawa.
Love can be,
Sasa mambo yalikuwa yanakwenda vizuri. Kuachana tena kuna kuja vipi?
but
Ah, mapenzi ya vijana haya bwana. Mambo yalikuwa yanaenda vizuri. Ghafla tu ameleta taarifa za mambo ya kuachana.
can
Na wakati anaondoka alikumbuka hata siku ya kwanza walivyokutana na jinsi ambavyo basi vitu ambavyo binti alikuwa anaviongelea, walivyotambulishana, mimi naitwa fulani, mimi naitwa fulani. Unaona picha zote zinamrudia, yani jambo moja baada ya jingine.
you feel lonely,
Sasa ghafla inakuwa kuwa vipi tena?
you always find whenever
Na unaona basi walipitia mengi hata kipindi ambacho kijana ameingia katika hii shida kubwa. Alinusurika kwa kujeruhiwa vibaya sana na kisu ambacho kiliumiza ubavu wake. Na binti anakumbuka hata walipokutana 2024 na jinsi tukio zima lilivyotokea wakati basi anafia katika mlipuko ule akiwa katika gari yake pale. Ni vitu ambavyo yeye vyote yani vinamrudia akilini. Sijui sasa kwa nini ameyafanya maamuzi yake.
就是我这
Lakini kijana naye akaanza kukumbuka. Basi mara kwa mara alikuwa akimsifia binti, bwana chakula chako kizuri sana.
my whisper
Basi ndio hivyo hapo basi binti kipindi hicho alikuwa anatoka naye wanaenda ufukweni. Kijana anakumbuka zile siku alikuwa analala kando yake na alijisikia vizuri. Wakati mwingine binti analala, jamaa yuko macho tu, hawezi hata kumgusa, basi anakuwa anakamata duveti lile. Ndio hivyo basi, vitu vyote hivi vilikuwa vinarejea rejea katika akili yake.
be
Na picha yote hii basi ilimfanya akumbuke mbali sana.
of hope.
Ni mapenzi ambayo hakika huwezi kuyasahau moja kwa moja ikiwa basi umekuwa na mtu na umempenda sana. Anakumbuka alipowahi kumwambia kwamba bana, mimi ninataka sana niwe na wewe. Ni vitu vimeplay katika akili zao, yani ndani ya muda mfupi binti kaviwaza vya kwake, kijana naye kaviwaza vya kwake.
Maybe one day we're lost in the
Basi ndio hivyo mtazamaji, mambo yakiwa yanaendelea namna hiyo.
mystery.
Mtoto wa kike anajikaza, anaondoka, yani anapiga moyo konde, anaenda mbele tu. Sasa anajiuliza kama basi ikiwa alirudi mwaka 2012 na alifanya hivyo kwa ajili ya kuja kuokoa maisha ya Ruo Chen, ni nini hicho basi kimebadilisha mtazamo wake na sasa anaona kwamba hawezi tena kumsaidia?
I feel the world. Maybe one day
Na ndio hivyo basi
the mist of
wakati huo
just remember my whisper.
ndio hivyo basi, wakati huo kijana naye akiwa katika hali hiyo ya sintofahamu, aliamua kufanya maamuzi ya kumsikiliza akiwa ameamua kumfanyia upendeleo.
这个时空已经一个星期了，
Nimekuwa huku kwa muda mrefu kidogo,
为什么他一点事都没有？
mbona vipimo vya hospitali vinaonyesha kwamba haumwi chochote?
若文，
Sasa pasti yake huyo Gao Ruen mdogo huyo kaanza kumwambia vipi,
什么事？他囚禁在地下室。
hebu nikuulize, umewezaje kumloku baba huko chini ya gorofa wanaita basement?
他把我们他是我们。
Akamwambia nimeona kwamba basi hakuna njia nyingine, anaweza akasababisha shida kidogo. Ni afadhali niendelee mbele na mambo yangu mengine.
你要我去帮你偷陆帆帆的血液资，
Anamwambia lakini si vyema kufanya hicho ulichoamua kufanya,
你还要我怎样？
hata kama ulikuwa unataka kufanya kitu ambacho unakusudia kufanya.
可是你想让。
Nafikiri hatua ambayo wamefikia basi ni hatua kubwa sana.
不想。
Hatimaye basi wakati huo mtazamaji akiwa anazungumza naye akamwambia, sikia nikwambie, wewe rudi ukalale.
等明天睡醒了，
Tutaongea zaidi mambo mengine kesho asubuhi. Pana mchezo nishakwambia nataka tuucheze. Basi ilibidi kijana aondoke kwa kumsikiliza ndugu yake kile anachomwambia. Alienda mpaka chumbani. Umeona bwana, ameenda chumbani akatulia. Ibidi amsikilize mwenzie. Maana yake sasa tuseme mwenzie. Akasema okay, kwa hiyo huyu mtu inaonekana kumbe bado aniamini.
爸爸，
Sasa mimi nitawezaje kumwokoa baba?
陆帆帆，
Na nitawezaje kumwokoa Lu Fanfan?
这什么样的秘密？
Huyu Lu Fanfan asiri yake ni nini hata hivyo?
A little
Haya ndio hivyo basi mtazamaji, siku nyingine tena
about
ndio kama hiyo basi. Leo ni siku nyingine mpya kabisa, siku imekucha, mambo si mabaya. Wakati huo basi binti akiwa anatembea tembea pembezoni mwa barabara,
I don't
unaona basi alikuwa amejaa mawazo mengi sana. Kuna vitu vingi sana katika akili yake ambavyo basi vilikuwa vinamtatiza.
you just disappear.
Unaweza kuona mezani pia hapo kuna pete ambayo basi kijana alikuwa ameshaiandaa kwa ajili ya kuifanya kama zawadi. Kumradhi, ni ile necklace. Ah, bwana, pete inakuwaje necklace? Necklace ile alinunua kama zawadi. Sasa ina maana hii basi binti aliamua
Is
kumchukua, I mean, kuiacha ile zawadi ambayo alipatiwa mara ya kwanza. Mambo ndio kama hayo.
to lose somebody like
Sasa ndio hivyo, memories zimebaki ni kama kila mtu anaumia kwa jinsi yake. Yaani unajua kila mtu anamkumbuka mwenzake. Sasa sijui kwa nini wanaumizana. Yaani wanapendana lakini wanafanyana makusudi tu. Binti kaamua akae peke yake kivyake vyake. Na kijana naye sasa anatamani kuwa naye, lakini sasa ndio hivyo, anaona kama akimlazimisha basi mambo yatakuwa sivyo.
sunshine is hollow of me.
Basi nikukumbushe kwamba mtazamaji, katika channel yetu nyingine ya YouTube basi huwa tunaweka pia vitu muhimu vizuri sana, na pana mambo mengi na mtiririko mzuri wa vitu mbalimbali ikiwemo zile recaps. Na sasa nataka niwe na kuchanganyia, niwe na kuwekea pia na baadhi ya tamthilia kali nzuri ambazo umekuwa ukizipenda sana, ili basi uweze kunufaika na kupata mtiririko mzuri wa tamthilia mbalimbali, recap za Kiswahili. Basi hebu tafuta, I mean, baada ya video hii nenda katika sehemu ya comment hapo, utaona nimepini linki hapo ya channel. Hebu bofya hapo alafu jiunge katika channel hiyo moja kwa moja. Ni bure kujiunga, ukisubscribe tu na ukabofya kengele inavyokuwa imetokea pale, basi kila kitu kinakuwa safi kabisa. Na wakati wote hakikisha unakuwa unatazama video ambazo nitakuwa nakuwekea. Sasa mambo yote mazuri yatakuwa huko. Kwa hiyo basi usije ukasema sijakuambia. Baadaye tena ukaanza kuniandikia message unaulizia vipi, mbona hivi sielewi. Wewe subscribe pale. Mimi nimeshaelewa ninachotaka kufanya. Kwa hiyo subscribe, nimeweka link hapo, mambo yaende vizuri.
不会再。
Haya basi, wakati huu kijana alikuwa na mawazo mengi sana. Akaanza kusema sihitaji tena kukufanya uwe na mawazo sana. Hii maana yake nini? Alikuwa anamaanisha hataki kumpa mawazo mpenzi wake.
怎么就你一个人？哥哥呢？
你到底是谁的人啊？以后他都不会来了。
为什么？
没有为什么，小孩子不要管那么多。
看样子你好像是失恋了。
算是吧。
Siku hiyo binti alikuwa ameenda zake nyumbani kwao. Sasa huyu ni Fanfan mdogo akaanza kumwambia vipi, mbona kama umekuja mwenyewe? Jinsi ninavyokuona hauna furaha, inakuwa kama vile wewe pamoja na mwenzio kama hamko sawa au mmeachana. Akamwambia wewe, hebu fanya homework zako za shule huko. Upande huu basi tazama, kuna mengi ambayo yanaendelea. Unajua tena ukiwa na mtu ambaye basi mara nyingi atakuwa labda pengine alikuwa anakuonesha jinsi anavyokujali, anakupikia chakula kizuri na nini. Sasa unakuwa kuna muda kama hayupo basi unajisikia kama mpweke kidogo.
Ndio kuna muda huu basi unaona anaingia katika simu yake, anatazama baadhi ya picha ambazo binti wakati ule kwa akimpikia na nini. Unajua tena wanaume bwana, moja kati ya vitu ambavyo kama ukitaka kumkamata mwanaume basi kamata tumbo lake kwanza. Basi hakikisha anachokula au ameshiba, basi ameshiba chakula kizuri ambacho umekiandaa vizuri. Hapo unakuwa umempata sana. Sasa kijana kila anapokula anammiss sana mpenzi wake.
我们的情一时半会。
Anatamani, anasema anatamani kama haya ambayo anayapitia sasa hivi yasingekuwepo kabisa. Nilimwahidi vitu vingi mpenzi wangu, naamini vitu vitaenda sawa.
哥，急了吧？
Sasa Fanfani mdogo
你就不
akaanza kumtumia, akaanza kutuma message.
说后悔药还是喝忘情水？
Nafikiri utajutia kama ikiwa utamsahau mpenzi wako. Anatuma message, message nayo inajibiwa. Basi wakati huo unaona hapo kijana
问你的个人问题，不知道你
akiwa anasoma message zile, binti huku mdogo anajiuliza kwa nini sasa hawa wawili wanazozana?
真不让人放心。
Yaani sijui kwa nini huyu kaka naye ananipaga wasiwasi namna hii. Mtoto mdogo lakini ana mawazo ya kikubwa sana. Haya, sasa wakati huu kijana naye alikuwa na wasiwasi, binti atakuwa salama kweli?
刘若琛说
Kwa hiyo Ruochen anasema kwamba Yixing hajawahi kuweza kuendesha.
是意外。
Sasa imekuwa vipi akapata ajali? Gao Ruan ndo mtu mbaya katika hili jambo, si ndio? Unapata picha gani baada ya binti kuanza kujiuliza hivi, mtazamaji? Kumbuka Gao Ruan ana nguvu zisizo za kawaida. Anaweza kumpumbaza mtu akafanya kitu ambacho hata hawezi kufanya akakifanya. Kwa hiyo binti ameanza kujiuliza kutokana na Ruochen kitu alichomwambia kwamba mke wake na yule daktari hajui kuendesha gari. Sasa anajiuliza imekuwaje kwamba yule mama ameweza kuendesha gari akaingia mpaka mjini. Leo alikwenda kugonga hapa katika mlango hapa lakini hakufunguliwa. Alienda kwa Dr. Shen. Kwa hiyo ikabidi aanze kuita Dr. Shen.
沈医生，沈医生，沈医生。
奇怪，医院那边沈医生没去上班，家里也没人，去哪里了？
Sasa akaanza kujiambia ikiwa basi huyu mzee hapa ni nyumbani mwake na sijamuona hizo siku mbili tatu, inakuwa vipi? Kwa nini basi haitiki kama nagonga haitiki? Haya, tunarejea sasa mtazamaji, kumbuka huu ni wakati mwingine.
周边的
Kijana akawa anamuuliza vipi, naona unaangalia ngumi hapo. Jamaa anamwambia ndio, naangalia jinsi ya kujihami.
真的没有挽回的余地了吗？
Lakini mzee, una uhakika kwamba wewe na Fanfan mmeamua kuachana? Jamaa akamwambia heshimu mawazo yangu basi, ndo nimeshaamua hivyo.
你要不要一起啊？
Kama unataka ungana na mimi basi.
我
Mchizi huyu sasa anaitwa Chia, unakumbuka alipata ajali eh? Akamwambia mwanangu, mimi sitaki mambo hayo. Mambo ya ngumi tena.
来来来，真是好久不见。
哎，酒不错，餐馆也好。哎，尝尝看，不错吧？
这就是你家的私房菜馆。
嗯，
线路，很棒的名字，不错的地方。
嗯，虽然不大，但是很温馨。
哎，一会儿吃完干啥去？嗯，啊，好好好好。
帆帆，这次我来找你，其实是因为上次车祸的事情，那就是个意外，而且都过去了。你看我现在好好的，说不定比之前更聪明呢。看到
Ilivyofika muda fulani basi Chia alibidi kwenda kuonana na binti Fanfan, wakawa wanapiga story juu ya mambo mbalimbali ambavyo jinsi vitu vinavyokwenda.
意外，
Na basi binti akamwambia nahisi ile haikuwa ajali. Kama ikiwezekana hebu tuchunguze, maana yake unaonekana kuna kitu sio cha kawaida. Pengine basi Gao Ruen atakuwa alifanya hatua fulani, alifanya kitu fulani.
因为我的决定而受到伤害。
Mimi tu nimefanya haya maamuzi nikiwa nataka kama break kidogo tu, nahitaji kuwa mwenyewe. Kamuuliza, kwa hiyo umeamua kuachana na mshikaji?
你不要，
Kamwambia ndio, hiyo ni kwa ajili yake pia.
我现在只
Naona kama wakati huu unamweka pia kwenye hatari na yeye.
我 去过沈世家家里。
Mara kwa mara ninapokuwa karibu zaidi na Ruochen, ina maana basi kama Gao Ruen ananiwinda mimi basi ni kusema basi inakuwa rahisi zaidi. Yaani kama anataka kumlipizia kisasi Ruochen, ina maana anakuwa anataka kunitumia mimi zaidi.
什么消
Ni mbaya, jamaa atapata matatizo. Mwambie basi ni sawa, mimi nakusapoti, unavyofikiria wewe ni sawa tu.
沈世佳，沈世佳，
我怎么在这里？
沈世佳。
Hatimaye basi unamwona kijana Gao Ruen amemfungia mzee huko chini kabisa, yani kwenye nyumba wanaita basement. Ni sehemu ambazo unakuta katika nyumba panakuwa na space kidogo ndani ya nyumba ambapo basi kuna maeneo ambayo kunakuwa basi na ka space kidogo. Mzee alienda akafungiwa huko. Akamwambia hivi, kwa nini unaniita sana Wenwen? Wenwen ni nani? Unaniita Wenwen ili iweje? Hey, ngoja tusikie jibu la dokta sasa.
我记起来了。
Ndio sasa akasema nimekumbuka. Wewe sio Wenwen kumbe eh? Basi unaambiwa Gao Ruen akaanza kumfanyia visa. Akamwambia utaendelea kuwa hapa, kaa hapa hapa. Sasa kuna namna akishafanya fanya yako kamkufu kake design hiyo, yaani unapumbazika, unakuwa unasikiliza anachosema ufanye ndo unafanya. Unaona mzee tayari kashatulia pale. Na sehemu yoyote ambayo basi Gao Ruen anataka kufanya mambo yake hayo ya mazingaombwe hayo, lazima atawasha kwanza mshumaa. Kukiwa na mshumaa akafanya akakadubwana kaka mkufu wako akakatikisa namna hiyo, basi ujue umekwisha. Akisema kitu ndicho ambacho kitaenda kuwa. Basi leo kwa mara nyingine tena Fanfan anapita kwenye kaduka kale ambako huwa anapenda sana kupita.
香叔，本之一曼克。
Mr. Shan, nataka kukinunua kitabu cha katuni hiki.
哦，
Anamuuliza wewe nani? Mr. Shan yuko wapi? Yule alikuwa bosi wangu wa zamani. Ana bahati sana. Alipata kushinda bahati nasibu, sasa amefungua duka lake kubwa sana. Ili ameniuzia mimi.
运气这么好。
Kwa kweli ana bahati sana. Mimi sijawahi kushinda bahati nasibu.
高人指点。
Sikiliza ushauri wa watu wazima.
玩一个什么游戏？
Kuna mchezo mmoja alicheza na ndio ikawa hivyo.
是电话号码
Ila ninayo namba yake ya simu.
能预知未来，所以说呢，
Kama una jambo lolote unaweza ukampigia ukamwambia chochote.
先知道了中奖号。
Jamaa anashinda sana bahati nasibu. Anaweza akakwambia hata namba zipi ni za bahati.
都是百万富翁了，
Naona kama unataka kunifanya na mimi niwe milionea basi.
钱给你。
Kamwambia hiyo ni story tu nimekupa. Haya, kitabu shilingi ngapi?
到什么再来啊？
Akapewa bei pale, akalipia, akaondoka. Unaona sasa wakati yote yakiendelea, basi adui namba moja Gao Ruen yuko busy katika kazi yake akiwa anamfuatilia binti kila anakoenda. Basi ndio hivyo mtazamaji, tamthilia inazidi kukolea. Kumbuka ni episode ya 20 na sasa tunapumzika kwa dakika chache tu, kama dakika moja na sekunde hivi. Halafu nimalizie kipande cha mwisho tu kidogo hapo ambapo basi kimesalia. Sasa ilikuwa ni majira ya jioni kipindi hicho sasa, wako watatu pamoja, binti
我就先回去啦。
给我发消息。
Xiaoyu, hapo yupo Chia na yupo Ruochen na vile vile binti Fanfan. Sasa wapo kwenye ile apartment ya binti ambayo amepangisha. Vipi nyie mnabaki hao?
是要留下过夜吧？我家可没有空的房间。
Kama mnataka kubaki hapa, mimi sina chumba cha kuwalaza.
你有什么话说？
Wewe ulikuwa unataka kumwambia nini? Mwambie. Wakaanza kurushiana mpira.
是吗？先来后到也是 我
Haya, anza kuongea wewe. Basi kijana akasema mimi ndo nilitangulia kuja. Sawa, nimefurahi kuja na kama tumeshaongea tumeongea imetosha sasa. Akashushuliwa.
行吧，
Basi sawa, nimekuelewa.
你们慢慢聊。
Haya, nawaacha muendelee kuenjoy mkiongea. Unajua tena zile kuna wakati unatamani ungebaki wewe, sasa unashangaa anachaguliwa mwenzio.
像个反应堆一样。
Ah, huyu jamaa mkorofi sana. Ameenda amefika getini. Sasa moyo wake kama unakuwa mzito hivi. Kuna zawadi aliyokuwa nayo ambaye alitaka sana kuhakikisha ile zawadi anampatia mpenzi wake. Ndio tunakuwa tumeikamilisha episode ya 20 kwa jinsi hiyo, na basi itakuja episode nyingine ya 21. Basi nitaendelea kufanya promotion juu ya channel yetu ile ambayo basi nimepini link yake hapo kwenye sehemu ya comment, na nakumbusha ni rahisi sana kujiunga kwenye channel yenyewe kwa sababu haulipi chochote. Ukienda tu pale una click ile link, basi unapelekwa kwenye channel moja kwa moja, na ukifika kwenye channel basi hebu subscribe, gusa na kengele, chagua basi chagua content zote. Maana yake ni kwamba chochote ambacho mimi naposti kuanzia wakati huu, wakati wowote ule, basi mtazamaji utakuwa unapata taarifa moja kwa moja.
才可
Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer, na kushukuru sana kwa muda wako. Asante kwa wakati wako.
Nipende kusema basi tutakutana tena kwenye episode ya 21 kwa mwendelezo zaidi.
之后
Tamthilia inaitwa Love Unexpected, ni upendo usiotarajiwa. Kuna mengi ambayo yanatusurprise kila tunapoenda katika episode nyingine, basi kuna kitu ambacho kinatufanya tutazame zaidi. Hivi ndivyo ambavyo tamthilia hii ipo. Nataka tu nikwambie basi sio mwisho wa tamthilia hii.
说过一
Bado kuna tamthilia, I mean bado kuna episode kadhaa zinazoendelea.
散，瞬息
Haya, kuna tangazo jingine pia ambalo basi leo nitalirejea kwa mara nyingine tena kwamba ikiwa unataka kufungua channel yako ya YouTube na unataka iwe ni channel ambayo basi itakuwa ikikulipa mwisho wa mwezi, nataka niwasaidie wale watu wote ambao basi wangependa kuwa na channel zao.
瞬
Kuna wateja wangu wengi sana wanakuwa wanapatikana Marekani huko Uingereza.
放下
Mara nyingine wananunua sana sinema kwangu. Nafikiri kwa nyinyi ambao mko upande huo basi ni rahisi sana kama ningewafungulia channel, kwa sababu wengi najua mnapambana katika kutafuta maisha na vitu kama hivyo. Nataka niwaambie tu kwamba hata wale ambao mko katika nchi za Gulf, wale wote mlioko pia katika nchi za Gulf, ikiwa na wewe unataka kuwa na YouTube yako na kununua sinema kwangu na kuweka zile ambazo nakuwa nimezitafsiri, basi njoo nitakupa maelekezo, nitakufungulia.
时过境在
Nimesaidia watu wengi kufungua channel za namna hii na wanafanikiwa sana katika biashara hii ya kuweka sinema kwenye mtandao. Kwa hiyo basi na wewe pia ni nafasi kwako, tumia nafasi hii. Usikubali kupitwa na fursa. Nifuate, tuzungumze, tujadili. Nitakupa tu maelekezo rahisi kabisa ambayo naamini kabisa haiwezekani kabisa hayo maelekezo yakawa magumu kwako. Hakuna kitakachoshindikana. Haya basi, nikutakia wakati mwema hadi tutakapokutana tena kwenye episodi ya 21 na zingine zote zinazoendelea baada ya hapo. Mimi niko hapa hadi tuhakikishe tumemalizana kabisa na tamthilia hii.